Leo ni sikukuu kwetu. Mhalifu huyu tunamtoa kafara na wala sio msiba. Akipandacho mtu ndicho atakachovuna. Tujipongeze kwanza kwa makofi. Huyu tunamtoa kafara kwa miungu yetu, na mwaka huu utakuwa mwaka wa neema kwetu. Mimea itachanua vizuri, kama ni mifugo itazaa sana, kwa sababu tayari tumetoa kafara hapa ili kama kitoweo chetu mbele ya mizimu yetu. Karibuni kwa kumhifadhi.
Selebe. Naam mkuu. Hebu leta hilo.
Nimeamini wanakijiji ni watovu wa nidhamu. Sasa kwa watu wapuuzi kama hawa, hichi ni chakula cha fisi. Huyu atabaki juu hapa kama mzoga. Narudia kusema, Nyundo atahakikisha kijijini hakuna msiba. Maskari watazunguka pembe nne za ardhi yetu ili kuhakikisha hakuna atakayeweka msiba. Waweza kuondoka.
Mlebingi, Mlebingi, Mlebingi.
Lazima nilipize kisasi. Kisasi hichi nitakilipiza kwa sababu hapa sikubali. Kwa kwenda kwangu kwenda hivi hivi. Hapana. Sikubali. Bayo naye.
Kwa kweli mfalme, kwa jambo hilo ambalo ulilitenda jana, kwa kweli tuna furaha kubwa sana.
Ndio.
Maana katika ardhi letu hili hakuna mwingine mhalifu ambaye anaweza karudilia jambo lile.
Kweli.
Kweli kabisa mfalme. Ndio maana tena sisi tuna furaha kabisa.
Hiyo ni kweli mfalme wangu. Na ndio maana sisi hapa wazee wa baraza tuna furaha sana, na ndio maana tunacheka kabisa.
Nawashukuru sana wazee wangu. Mimi nakumbuka kitu kimoja, nimeambiwa ni lazima ni hukumu kwa kutafuta haki ya kijiji, wala sitoi hukumu kwa kumuonea mtu yeyote hapa kijijini. Kanuni na sheria ndizo zitakazomhukumu mtu, na nimefurahi kwa pongezi yenu.
Ni kweli mfalme wangu, pongezi hili linastahili katika kijiji hiki. Nadhani hata mizimu ya ardhi ya Mta Asimta imefanya sherehe kubwa.
Wazee wangu, kwanza tukio hili halijawahi kutokea toka enzi za baba yangu. Ni swala la kustajabisha sana, limeshtusha. Nilikuwa siamini kwa mtu mwana ardhi, mwana kijiji kujitokeza kufanya shambulizi dhidi ya mfalme. Halikuwahi kutokea. Walisahau kitu kimoja, mtoto wa nyoka afundishwe kuuma. Mimi mtoto wa shujaa, na mimi kiti changu hichi sio cha kuchukulika tu kiuzembe uzembe, ama kifo changu akiji kiwepesi, hapana. Nawahakikishieni kwamba nitakuwa shujaa, nitakuwa imara na nitasimama kwa kutetea ardhi yangu hii, wala haiwezi kachukuliwa na mtu yeyote tu kizembe kizembe hivi, hapana. Na kamwe nitahutubia wanakijiji wote wasifikiri kwamba mimi ni mtu wa kugusa tu kiuzembe uzembe. Mtoto wa shujaa ni shujaa. Msio na wasiwasi na mimi. Nimeshukuru kwa sababu mmeniamini. Kwa pongezi lenu, nina imani kuwa tutakuwa bega kwa bega na sitowaangusha hata siku moja. Na msitegemee kwamba kutenuka nzi yoyote hapa kijijini kuja kuchukua tawala yangu, hapana, haitokuwepo. Nitasimama ipaswavyo ili kutetea falme yangu mimi, na hiji kuchukuliwa mtu yoyote hapa. Najiamini kwa sababu niko na wazee wangu, niko na mtabiri wangu sambamba pamoja na Nyundo. Ni kamanda ninayemwamini sana, mtu shupavu, mtu hodari. Nikimpa kazi na malengo yangu anayatekeleza kama jinsi ninavyotakiwa, na nitahakikisha kijiji hichi kimekaa kimya.
Mta Hasimta. Mta Hasimta. Mta Mta
Asimta. Asimta.
Kabwe, kulikoni?
Dadako tumemzuia mpakani. Anadai kuwa anataka kutoka kwenye kijiji cha ardhi ya Mta Simta.
Dadangu mimi
Ndiyo mfalme.
umemwacha, umemzuia huko?
Ndiyo mfalme.
Mta.
Naomba nipisheni.
Alafu tunaomba kibali kutoka kwa mfalme.
Isitoshe, mbona na mlinzi wote?
Hauna mamlaka kuniuliza maswali kama haya. Nipisheni nipite.
Tumekuelewa malkia wetu, ila hatuna mamlaka yote ya kuruhusu kutoka nje ya ikulu bila kibali maalum chako.
Mta.
Asimta.
Mta.
Asimta. Dada. Sikuelewi. Hivi unaelekea wapi?
Popote pale niendapo hayakuhusu.
Huo ujasiri mpaka unijibu mimi kaka yako hivi. Huna hofu angalau kusema mimi ni mfalme.
Ha! Mfalme gani? Mfalme katili. Mfalme amemaliza watu kuua. Mimi najiamulia kwenda kuendeleza maisha yangu mimi mwenyewe.
Unasemaje?
Najiamulia kwenda kuendeleza maisha yangu mimi mwenyewe.
Ah, katili. Muuaji. Naomba tambue kitu kimoja. Mimi si katili mtu wala kuua, bali kanuni na sheria. Sheria ndio inamhukumu mtu. Wewe ukienda kombo na sheria lazima utahukumiwa tu. Unampeleka mpa wangu wapi? Mwache mtoto akakae na mjomba wake. Huna mume na usalama wako sina hakika nao unakokwenda wewe. Naomba urudi nyumbani.
Hilo haliwezekani. Wewe katili, nikuachie mwanangu. Haliwezekani. Nipishe.
Dada. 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 Naomba sikilizeni. Hakikisheni mnafuatilia mwenendo wake, mjue anakuelekea.
Binke, hapo niko wapi?
Oh, asante sana miungu ya ardhi hii ya Mta Asi Mta kupokea maombi yangu. Mlebinge, usijali sana, hapo uko nyumbani kwetu.
Nimefuata nini hapa?
Oh, usijali Mlebinge, hali yako yakuwa sawa. Subira nikuletee maji ya kunywa.
Mta.
Oh, njoo
Domo lako. Hivi wewe, kwa nini umeleta binti huyu hapa nyumbani kwangu?
Rafiki yangu mjomba.
Funga kinywa, rafiki yako wapi? Nasema hivi, tangia leo nisimkute hapa nyumbani kwangu. Nikiingia ndani nisimkute tena hapa nyumbani kwangu.
Kwa sababu gani mjomba? Mjomba! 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 Nisikilize kwanza mjomba.
Hivi umesahau vile nimekuambia?
Amna, Malkia ameniambia kila sehemu ndio kwa maana sikurudi.
Ina maana mlikuwa mnaenda mtoni? Basi haina shida, niambie basi. Hebu niambie bwana, changamka.
Siku nyingine kesho.
Sio eti kama kesho bwana. Wewe mambo yako ya kesho kesho sijui juzi inatoka wapi bwana?
Lakini si unajua nani kanuni hapa Ikuluni.
Usihofu kwa hilo. Kuhusu mfalme ni mambo ya kawaida hayo. Mfalme rafiki yangu.
Sawa, basi ya kesho.
Yaani unarudilia neno lile lile. Mimi nimeshakwambia wewe usihofu kesho kesho kitu gani bwana? Faa tuondoke bwana.
Mta
Basi mta
Tabiri, mbona uko hivyo leo? Pia na utukufu wako umewacha nyumbani.
mshauri wangu,
Nakusikia.
yani yaliyonikuta ni makubwa, na hata nikikusimulia sidhani kwamba utaweza kuniamini.
Unasemaje? Sijakuelewa. Ilikuwaje sasa?
Yani mpaka sasa hivi sina hata zana yoyote ya utukufu wangu, maana huko ninakotokea ndiko nilikojikuta nimeamkia. Wakati nilikuwa nimelala ndani mwangu, nimeoneshwa mengi sana, ila nitakusimulia. Twende, nitakusimulia.
Basi twende.
Unasemaje
Ndivyo ilivyo, mtukufu mfalme.
ndugu mtabiri?
Naam mfalme.
Hilo alitowezekana. Malkia wa ardhi ya mta akose uzazi, haiwezekani. Nenda ukachunguze vizuri tena ili upate majibu sahihi.
Hiyo ni kweli mfalme. Inabidi ukubaliane naye. Maana jambo hili hata enzi ya babako bado alikuwa kutokea. Maana huyu ndiye mtabiri ambaye tuko naye. Sasa ukikosa kuelewana naye basi itakuwa ni vibaya sana.
Wazee wangu, kwa swala hili mtanulia razi kidogo. Sintokubaliana na nyinyi kuhusu malkia wangu.
Asi mta. Kaa kiti cha.
Mbona nakushangaa mjomba? Mbona leo uko hapa?
Bike, una maana gani kuniambia hivyo?
Kwa hujui kilichotokea huko makaburini?
Kumetokea nini Bike?
Kijiji chote kyote kishajua hii taarifa. Kwa wale ambao tulienda kuzika wamefufuka.
Unasemaje?
Ndio hivyo mjomba.
Funga kinywa. Hivi wewe hauoni kama mfalme akisikia jambo hili unaweza kujiletea matatizo?
Matatizo na wakati kijiji kizima kinasema.
Toka wewe nyumbani. Toka, ingia ndani.
Mta!
Hasi mta.
Mta!
Hasi mta. Kuna nini?
Kuna tatizo, tena tatizo kubwa.
Tatizo gani hilo?
Sio la kuongelea hapa. Hebu njoo.
Tabiri,
Mfalme wangu,
swala hili lina maana gani?
hata mimi sijalipatia ufumbuzi jambo hili.
Sasa usipolipata wewe nitalipata wapi?
Mfalme wangu, naomba nafasi, ila naamini mizimu ya kijiji hiki itatusaidia.